Assalamu alaikum, karibu na Mapishi Rahisi. Leo nawaletea recipe ya dessert ya cream caramel tamu sana. I hope mtapenda hii recipe na mtajaribu kutengeneza. Kama ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili uweze kupata kila recipe mpya nitakayopost. Pia like hii video na share na wenzako ili wao pia kufaidika. Pia ni follow Instagram Mapishi Rahisi, nitawachia link kwenye description box chini. Utahitaji biskuti za Oreo 24. Weka kwenye mfuko na uponde ponde mpaka hii vunjike vunjike iwe pieces ndogo ndogo, ama unaweza pia kusaga. Biskuti yangu iko tayari sasa, nitaiweka kwenye bakuli, alafu naongeza thuluthi ya kikombe ya siagi iliyoyeyushwa. Changanya vizuri. Baada ya kuchanganya, nachukua kifaa cha kuokea keki kama mnavyoona, na ukubwa wake ni sentimita 20. Unaweza pia kutumia cake tin zile za kufunguka. Kisha ninaweka mchanganyiko wa biskuti na kisha ninaweka kwenye fridge dakika 30. Kwenye sufuria weka maziwa vikombe 3, ongeza cream caramel powder pakiti 3. Natumia aina hiyo niliyoonyesha kwenye video. Koroga mpaka maziwa yako yaanze kuchemka. Ikishachemka, toa kwenye moto na uweke kwenye bakuli. Ongeza biskuti za digestive 15. Alafu ninaongeza hii cream kama mnavyoona, nitaweka can moja. Unaweza kutumia brand yoyote, sio lazima utumie hii ambayo mimi ninatumia. Alafu naongeza maziwa ya unga vijiko 2 vikubwa na cream cheese kikombe kimoja kasorobo, na kisha nina blend vizuri. Unaweza pia ukaweka kwenye blender yako na kublend kila kitu vizuri, ama ukatumia hand blender kama ninavyofanya mimi. Kisha toa biskuti yako kwenye fridge na uweke mchanganyiko wako juu yake. Wacha ipoe saa moja. Baada ya saa moja nachukua biskuti za Oreo kama mnavyoona, ninatoa cream ya katikati na nazipanga kwa juu ili iwe na muonekano mzuri. Alafu kwenye sufuria naweka nusu kikombe maji, naongeza kijiko kimoja na nusu kikubwa cream caramel powder. Koroga, ongeza nusu kijiko kidogo Nescafe na ukoroge mpaka ianze kuchemka. Ikishachemka, toa kwenye moto, weka juu ya dessert yako uliotengeneza. Kisha weka kwenye fridge masaa 4 hadi 6 ili iweze kuwa baridi vizuri na iwe tamu, kwa sababu ikiwa baridi ndio itakuwa tamu na utaweza pia kukata vizuri. Toa kwenye tin yako na iko tayari kuserve. Hii recipe ni tamu sana na I hope mtajaribu, kwa sababu watoto, watu wazima, kila mtu atapenda.
I hope mmependa recipe yangu ya leo. Kama umependa basi usisahau kusubscribe channel yangu na kubonyeza kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili uweze kupata kila video mpya tutakayopost. Pia like hii video, please like video zangu ili muweze kunisupport na mimi ili niweze kuwaletea videos nyingi zaidi. Pia comment hapo chini na ni follow Instagram Mapishi Rahisi, like Facebook page yangu Mapishi Rahisi. Asante kwa kuangalia. Bye.